Hii mihuri unaitambua au uitambui? Afande, kaendelee na taratibu zako za kipolisi.
Kwa hiyo hapa mheshimiwa, ndio maana nasema hivi, naomba yaani ni hivi mheshimiwa, hii mimi niliuza
Nisikilize kaka. Mimi nisikilize.
Kuna shida ya uongozi ambaye ni mwenyekiti wa eneo hili. Sasa ile siku ninalinunua nilimpigia simu nikamwambia aje aniandikie na anihakikishie kwamba ile eneo ni la kwamba haina mgogoro. Akasema haina mgogoro, ila sipo mimi, ninaomba kuna mjumbe wangu ana jina maarufu wanamuita Kamanda Siro.
Nani?
Wanamuita Kamanda Siro, yuko hapo anakaa hapo. Sasa akaniambia mwenyekiti kwamba ndio naye mwachiaga mihuri, kwa hiyo akuandikie huyo. Kweli akaniandikia na akanionyesha kwamba halina mgogoro. Sasa basi zimeenda siku, yani miezi miwili tu, mwenyekiti ambaye aliniagiza aniandikie mjumbe akaja akaliuza hilo boma. Ndio maana nasema huu mgogoro sio wa ardhi.
walichouziwa huyu ni kiwanja, sio nyumba. Kwa hiyo hii ananiingiza kwenye mgogoro wa nyumba, lakini mimi najua ni kiwanja.
Nisikilize.
Naam.
Hauwezi ukaonewa. Hii mihuri unaitambua au uitambui?
Umuhimu na utambua.
Unautambua? Ni muhuri wa nani? Soma vizuri hapo, huu wa chini. Huu hapa muhuri usome. Unasomekaje?
Serikali ya mtaa.
Eh?
Wa serikali ya mtaa.
Soma vizuri hapo wananchi wasikie.
Hapa muhuri mwenyekiti wa serikali ya mtaa
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ni nani?
kwa mimi.
Eh?
Kwa mimi.
Ulikuwa wewe. Afande, kaendelee na taratibu zako za kipolisi.
Kwa hiyo hapa mheshimiwa, ndio maana nasema hivi, naomba yaani ni hivi mheshimiwa, hii mimi niliuza hapa, aliuza nyumba kwa
Nisikilize kaka. Mimi nisikilize, mimi nimemaliza, nasema hakuna atakaye kuonea.
haina shida.
Hakuna atakaye kuonea. Na afande Siro atafutwe, mambo mengine yatajulikana huko. Kazi tulionayo ni moja, kuhakikisha maslahi ya wananchi hawa yanaimarika, ustawi wa wananchi wa Kahama unaimarika na si vinginevyo. Ninaamini viongozi wenzangu mmenielewa. Mmenielewa viongozi wenzangu? Viongozi wenye viti wa serikali za mitaa mmenielewa? Watendaji mliokuwepo hapa mmenisikia? Tutakapobaini mgogoro wowote wa ardhi umechochewa na mtumishi mwenye dhamana ya utumishi wa umma, tutalala naye mbele. Na niwaombe ndugu wananchi, ninyi ni mabosi zetu, msikae na migogoro ikakomaa. Mnapoona kuna jambo lolote, si lazima uwe mgogoro wa ardhi. Mnapoona mna changamoto yoyote ambayo inawachefua, waoneni viongozi hao, na pale ambapo mnaona mpati majibu yanayowaridhisha, basi nendeni ngazi zingine. Wako watendaji wa kata, wako maafisa tarafa, yuko katibu tawala, yuko mkurugenzi, lakini nipo mkuu wa wilaya. Ofisi yetu iko wazi muda wote, masaa yote ya kazi, na nitatoa namba yangu ya simu kwa taarifa au changamoto yoyote kwa mwananchi yoyote wakati wowote, iwe usiku au mchana, mnipigie. Na pale mtakapoona sijapokea, yamkini uko kwenye majukumu mengine, tuma message, nitaona message, nitawapigia. Dr. Samia oye!